CF. Oh yeah. NSSF. Oh yeah. Asante. Mheshimiwa. Asante. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana tukupe maelezo machache kuhusiana na kazi ambayo tumeifanya hapa Kizimkazi katika kuendeleza sekta yetu ya horticulture, na lengo kubwa likiwa ni kuinua uchumi, lakini vile vile na masuala ya afya kwa wanajamii. Mheshimiwa Rais, sisi moto yetu ni kuanzia sokoni alafu tunarudi shambani. Kwa hiyo tulivyokuja hapa kwa kazi tulifanya tathmini kubwa ya masoko kuona ni mazao gani haya ya horticulture ambayo yatatoa faida kubwa kwa wakulima wetu wa eneo hili. Kwa baada ya tathmini ile tukaja na mazao ya kipaumbele. Kwa hiyo tumekuja na zao la ndizi kama unavyoliona hapa, lakini vile vile na papai pamoja na passion. Ehe. Na migomba hii Mheshimiwa Rais unavyoiona, hii ni migomba ambayo tunasema ni disease free and quality seedlings. Kwa hiyo tumeitoa kwenye maabara. Tunasema ni tissue cultured seedlings. Kwa hiyo tunawapa wakulima wetu 110 kwa kuanzia, ili kuendelea kutoa chachu katika uwekezaji kwenye sekta yetu ya kilimo hususan horticulture. Ukiangalia migomba hii Mheshimiwa Rais, inaweza baada ya miezi 9 mkulima wetu ameanza kuvuna. Na akiitunza vizuri, na tuna uhakika ataweza kwa sababu tuko nao, wanaweza wakakaa nayo kwa miaka 5 ikiwa shambani. Na zao letu ile la papai Mheshimiwa, ni tumechagua variety ambayo ni nzuri kabisa, ambayo ina faida na ndio inahitajika kwenye soko letu la ndani, lakini vile vile na la nje. Na papai hii anaanza naye kuvuna na anaweza akakaa nayo hata miaka 7. Na tuna hakika kwa mafunzo yetu atadumu nayo. Passion hii na yenyewe tumechagua ile variety ambayo ni nzuri kabisa, ambayo inakubalika na masoko baada ya tathmini yetu. Na hii mkulima wetu anaweza akakaa nayo shambani zaidi hata miaka zaidi 10 na kuendelea. Ndio Mheshimiwa Rais. Na tumefanya kila kitu, Mheshimiwa, tumeanza kuanzia masokoni, tukaja kwenye udongo, tukafanya tathmini ya kutosha, na ndio sasa tukaamua kuja na mazao haya ambayo tuna uhakika yatafanya vizuri kwenye eneo hili. Na TAHA tumeshirikiana kwa karibu sana na wadau wetu WCF, lakini vile vile NSSF na benki yetu ya kilimo. Na ili kukuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba jambo hili ni endelevu, yani hatuna mpango wa kuondoka katika eneo hili, tumeanzisha shamba darasa. Ehe, tunaita ni practical training center. Kwa hiyo wakulima wetu hawa wataendelea kupata mafunzo kwa vitendo kwa muda mrefu katika eneo hili. Na tunalenga wakulima au wajasiriamali wa Kizimkazi, lakini na viunga vyake vyote. Ndio Mheshimiwa Rais. Asante. Tunao Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Rais. Asante Mheshimiwa. Ni vijana wako wako Zanzibar wale, Pemba, hapa Unguja, na wanafanya kazi nzuri sana kwenye sekta hii ya horticulture. Ndio Mheshimiwa. Asante.
Mheshimiwa Rais, sasa tunaomba tukukaribishe hapa kwa ajili ya Naam, Jacqueline tafadhali endelea.
Mheshimiwa Rais, pamoja na kutoa mafunzo, lakini bado tunatoa pia pembejeo. Ehe, kwa hiyo tumeona kwamba tuwasapoti vipi wakulima ambao labda ni wageni, lakini vile vile tumeangalia wale ambao ni wazoefu. Kwa hiyo tumetoa, tunasema kwamba ni ruzuku ya pembejeo, na ndio hasa ubia wetu na WCF pamoja na NSSF na Benki ya Kilimo. Kwa hiyo tutatoa kwa leo, tunatoa tu mfano, lakini tumeazimia kutoa ruzuku ya pembejeo kwa wakulima wetu ambao wataonyesha kabisa wana nia ya kufanya kilimo biashara, Mheshimiwa Rais. Na tunakuhakikishia masoko yapo, tumefanya utathmini hiyo na wataunganishwa na masoko na kazi tunaendelea. Ndio Mheshimiwa. Sorry.
Mheshimiwa Rais, karibu sasa upokee hundi kutoka NSSF. Hawa ni wadhamini wa wakulima horticulture.
Mheshimiwa Rais, katika skimu yetu ya informal, lakini hata wale ambao wanaweza kuingia kwenye formal baadaye. Kwa hiyo tumeweka utaratibu mzuri na Wizara ya Kilimo Ili basi baadaye tuweze kuwaingiza pia huko. Yeah. Lakini kwa hapa tumefinance hiyo, na lengo pia ni kutoa tu elimu ya ujumla kuhusiana na mambo yetu ya hifadhi ya jamii. Yeah. Asante Mheshimiwa Rais. Asante.
Naomba sasa WCF fuate.
Nimefurahi. Mheshimiwa Rais, tunatoa picha na wafanyakazi wa NSSF. Asante, asante.
NSSF changamka tafadhali.
Mweke NSSF mko tena. Mfurahieni mama.
Asante.
Asante sana mama. Asante.
Naomba sasa WCF mfuate.